Naona kuna kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii baina yako wewe na kaka yako Chino. Labda utubrifu tu ilikuwaje kuwaje, na Watanzania wengi wanatamani kufahamu kwamba ilikuwaje mpaka mwanza kutamkiana maneno kama yale, mara unafuta kila picha ambayo iko kwenye akaunti yako ya Instagram, kuandika tena huko tena wana Gang, na jana tena tukaona tena mapema tena naye Chino akasema, yani mimi kwa yote niliyokufanyia kweli wa kunifanyia hivi, haki ya Mungu mfadhili mbuzi, utakunywa mchuzi sio? Tuambie ilikuwaje kwaje?
Ya kweli. Anko mimi ananipa kila kitu na hata unavyoniona hapa kila kitu kanunulia yeye.
Okay.
Ya ila mimi nakuwa si familia yangu haifaidiki na chochote. Sio, ushanielewa blaza? Ya kwa familia yangu haifaidiki na chochote, inakuwa haileti maana.
Okay.
Hata Mungu wenyewe anakuwa anyoshei riziki.
Okay. Kwa unaposema kwamba familia yako hairiziki na chochote, unakuwa na maana gani?
Ya kwamba mimi blaza alikuwa ananipa hela za kula kila mwezi, kila wiki, ila ilikuwa haiwezi kukizi nyumbani kwetu. Ya.
Okay. Ilikuwa ikizi.
Ya.
Na alikuwa anakupa shilingi ngapi hizo hela za kula?
Hapa siwezi nikaiongelea kwa sababu ni interview, ila ingekuwa self na ya.
Lakini si unajua the way ambavyo Chino amekutoa bana, maana ile video ilionekana huko getini pale unasema jamani my brother sui nini nisaidie sui na nini, sui unakumbuka ile moment eh?
Ya.
Sasa ukisema kwamba alikuwa anakupa hela za kula tu, ina maana wewe huna ulichofaidi kwa Chino mpaka sasa hivi, kuachana na hizo hela za kula ambazo alikuwa anakupa.
Ya. Vipo vitu vingi ndio maana nakwambia hata hapa yenyewe nilivyovaa kanivalisha yeye.
Okay. Kwa hiyo ina maana sasa hivi ni kwamba unakwenda kujitegemea mwenyewe, sio?
Ya. No. Kuna blaza mkubwa tumekaa naye chini katukalisha, tukaongea vizuri, kwa sasa hivi nipo tena na
Na huyo brother nani aliyekukalisha ukazungumza naye?
Ya, ni blaza artisti mkubwa kwenye industry, ila siwezi nikamtaja.
Ni nani huyo?